Shamsuddin TV Nuru kwa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبة الأكارم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله حبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدع، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم من ذلك. Atukuke Allah azza wa jalla, Mola wetu ambaye sifa kamilifu zinamstahiki yeye peke yake, ambaye hana mshirika Allah azza wa jalla katika majina yake, katika vitendo vyake, wala katika uumbaji wake. Ni yeye peke yake Allah azza wa jalla, na wala hata katika kuabudiwa ni yeye peke yake. Sala na amani zimwendee mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno mazuri siku zote ambayo yanafaa kuyasikiliza ni maneno yake Allah azza wa jalla, na mwongozo mzuri ambao mwanadamu anastahili kuufuata katika maisha yake kama desturi na kama manhaji yake ni mwongozo wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuwezesha tena kwa dua zetu tukikusudia nyinyi nasi kwa pamoja. Alhamdulillah, tumekutana tena katika kipindi chetu pendwa zaidi, tumuombe Allah azza wa jalla. Naam, tumuombe Allah azza wa jalla kupitia misingi gani? Kupitia masharti gani? Kama umepitwa na vipindi vilivyopita, basi yapo mengi ambayo yamekupita na faida, rejea upate faida, kwani leo tunaendelea katika ingine nukta ya mbele zaidi, nayo ni mawani'u ijabati dawa, viziwizi ambavyo vinapelekea mwanadamu asipokelewi dua yake, au mambo ambayo yanafanya dua zako unazoziomba Allah azza wa jalla asizipokei. Tutakwenda na machache kwa leo, yale ambayo yatakabakia insha Allah. Tumuombe Mola wetu mtukufu atujalie tuweze kuyataja katika kipindi kitakachofuata. Jambo la kwanza katika mambo ambayo yanapelekea mwanadamu asikubaliwi dua yake na wala asipokelewe maombi yake ni an yad'a almar'u biqalbin khafilin lahidin. Maana yake ni kwamba mwanadamu atakapofikia daraja ya kuomba dua biqalb, wakati huyo anaomba dua hiyo moyo wake umeghafilika, lahin, umeshughulika na mambo mengine, umezubaa, lakini unaomba dua pale. Sasa zingine utamkuta mwanadamu anaomba dua, macho yako kule, anazubaa, eti anaomba dua. La, hii dua ya hivyo Allah haipokei katu. Lazima utakapotaka kumwomba Allah azza wa jalla, jaribu maombi yako, maneno yako, moyo wako uwe pale unapomuomba Allah azza wa jalla. Maana yake ni kwamba maneno unayoyasema, moyo wako, vyote viendane na yale ambayo unataka kumwomba Allah azza wa jalla. Ushahidi wa haya maneno ni hadithi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kapokea Imamu Tirmidhi na vile vile Imamu Ahmad katika musnad wake, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, inna Allaha, Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba hakika Allah azza wa jalla la yastajibu duaa biqalbin khafilin lahidin, hakika Allah azza wa jalla hapokei dua ya moyo ambayo umeghafilika na wala umezubaa. Dua kama hiyo Allah azza wa jalla haipokei. Maana yake ni kwamba maneno utakayoyasema wakati moyo wako haupo, moyo wako haufahamu, hautambui unafanya mambo gani, Allah azza wa jalla hapokei dua hiyo. Na Qur'ani ikasema kwamba waduuhu mukhlisina lahu ddin, muombeni Allah azza wa jalla mkiwa na ikhlas, muombeni Allah azza wa jalla mkiwa mnakiri, mnafahamu ya kwamba tunayemwomba ni Allah, na mioyo umetulia, unamwelekea Allah azza wa jalla, maneno na moyo vimetulia, unamwomba Allah azza wa jalla. Kinyume chake, ukiomba hivyo dua, fahamu ya kwamba dua yako haitakubaliwa wala haitapokelewa. Jambo la pili tunamalizia kwa leo ni al-isti'jalu fi du'a. Wa mal istijal? Istijal ni nini? Haya maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafasiri mwenyewe fi alhadith alladhi rawa al-Imam al-Bukhari An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala alayhi salatu wassalam, Mtume asema katika hadithi hii ambayo ikapokea Imam Bukhari, haina mashaka hadithi hii kutoka kwa sahaba mkubwa kabisa Abu Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba la yastajibu Allah azza wa jal, hatukuja hata siku moja apokee dua lilabdi, ya mwanadamu au ya mja ambaye yastajil, anafanya haraka, ya anafanya haraka. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akaulizwa, wama alistijal fi dua, tueleze ya Rasulullah, alistijal ni nini? Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akafasiri akisema kwamba hii alistijal ya kwamba yaqul qad da'awtu qad da'awtu falam yustajab li. Haya maneno alistijal, Mtume anasema kwamba anafasiri ni pindi ambapo mwanadamu akifikia daraja hii anasema kwamba niliomba dua, nimeshaomba lakini sijajibiwa. Haya maneno ukiyasema katika dua baada ya kwamba umeomba Allah azza wa jalla, unampata mtu anasema kwamba nimeshaomba sana hili jambo, nimemuomba sana kabisa mpaka nachoka. Kumbe yale maneno yale ni sababu ya wewe kutokubaliwa dua yako. Wa fi riwaya, katika ingine riwaya mwanadamu anasema katika ingine hadithi Mtume akasema kwamba qad da'awtu qad da'awtu falam ara yustajab li, nimeshaomba nimeshaomba lakini sioni Allah akinikubalia dua zangu. Kisha yanatokea nini? Fayastashiru inda dhalik. Kisha jambo la kwanza libaya au la pili, baada ya kwamba umesema kwamba nimemwomba Allah na sioni ya kwamba maombi yangu yanakubaliwa, fayastashir, mwanadamu anakata tamaa, anakata tamaa inda dhalik, na kumwomba Allah azza wa jalla. Kisha jambo libaya zaidi, wayad'u dua, na anaacha kumwomba Allah azza wa jalla. Allahu akbar. Kwanza unasema kwamba Allah, nimemuomba dua zangu hazikubaliwi wala hajanipokelewa dua zangu. Haya maneno ndiyo ambayo yanafanya dua zako zisipokelewe. Jambo la pili, yastashir, na unakata tamaa. Kata tamaa si tabia ya waaminifu ambao wanamwamini Allah, hawakati tamaa. Na jambo la tatu libaya, yad'u dua, na unaacha kuomba dua. Subhanallah. Kwa hivyo hili jambo alistijal ambalo ni kusema kwamba nimeshaomba sana, nimeshaomba sana lakini sikubaliwi, ni miongoni mwa sababu za kutokubaliwa dua yako. Tumechukua sababu mbili kwa leo. Sababu ya kwanza tumesema kwamba mwanadamu atakapomwomba Allah azza wa jalla, moyo haupo hadhir, moyo haupo pale, na maneno yako unayosema hauelewi unachokisema, hii dua haipokelewi. Na jambo la pili, ukimwomba Allah azza wa jalla, epukana na haya maneno kusema kwamba nimemuomba sana, nimeshaomba sana. Na leo katika jamii haya maneno tunasikia kwa wengi wanasema nimeshagaomba sana, nilishaomba sana. Kumbe yale maneno yale ni dalili tosha kwamba umekata tamaa na Allah, umekata tamaa na kumwomba dua. Kumbe ndio sababu ya wewe kutokupokelewa dua zako. Sababu nyingine katika kipindi kinachofuata, tumuombe Allah azza wa jalla atufikishe tuzione sababu ambazo zinazopelekea sisi kutokubaliwa dua zetu kwa Allah azza wa jalla. Kwa leo tutaishia hapa tukimwomba Allah azza wa jalla atujalie katika wale ambao wanasikiza maneno mazuri na kuyatia katika matendo yao, tukisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shamsuddin TV, nuruka.